Na nimetumiwa na nisiposema nitakufa. Fadhali niseme. Manake sasa imekuwa kila anayetaka kuchambulia maulidi yeye ni Barzanji tu. Mtu ake kiti chake, wahtasatil awalimu minasururi kaasa humayya. Nyinyi mnaambiwa watu walikunywa tembo, ninyi mnasema sallallahu alaihi. Wajua hii si mushkil. Hii ni kuonesha elimu ya Kiislamu waiteremsha chini. Ni aibu hii. Wajua mambo mengine ni msiba. Shekhe mkubwa ukikaa kusema maneno kama hayo kwa sababu umeona wahtasatil awalim, ihtasa kwa maana ya kunywa pombe. Sasa si twajua pia. Twajua imetoka maana thulathi yake ni hasa, imepelekwa kwenye ihtasa kwa sababu ya iftiali min alawalim, wahtasatil awalim, twajua alawalim, twajua maana yake min asururi kaasa humayya. Lakini swali langu namuuliza ule mzee, mbona umeikimbia hii he? Hii kaasa humayyahu hakukoma kaasa humayya, hakuna. Fungua kitabu hapa. Kaasa humayyahu, mbona umekimbia kuregesha yeye? Hiyo he mbona ukuiregesha kwenye furaha? Kwa sababu ajua, atajua maana yake ni nini. Na itakuwa ni matatizo nikisema raaitu asadan yuqatilu fi sufufi, wanaambia simba lenyewe. Itakuwa matatizo sana. Wewe ambao unamwona simba anapigana kwenye safu, ama raaitu asadan yakhutubu fi alal mimbar, nimemwona simba akhutubu katika mimbar, wasema na meno yake na manyele, kuregeshana nyuma huku. Ama kile ukiona sehemu imetajwa tembo, wewe wajua ni hii ni ada ya Waarabu shekhe. Kaasa humayahu, tembo, glasi ya tembo la furaha. Lile tembo ni furaha, limefananishwa furaha kama tembo. Kasome balagha. Na kama ukiona tembo wewe una watu wote wa tembo. Wanazuoni wa Kiwahabi katika halaka yao Sawaidul Isa, akiwepo Dr. Isam al-Bashir maarufu, Dr. Aidh al-Qarani maarufu, Dr. Madoktor tele pale. So, Isam al-Bashir amwambia Aidh al-Qarani, nitaka kusifu. Ambaye ni sifu. Amwambia lillahi darruka idh tugharridu saihan bibanati fikrin saihin lamahi falqawlu qawluka washahiyu madhaquhu washi'ru shi'ruka hasbuna min rahi. Wewe hujui kama rahi ni tembo pia? Ama hii shiru hujaipata? Huyu Dr. Isam al-Bashir amwambia Dr. Aidh al-Qarani, maneno mazuri maneno yako na shairi mzuri ni shairi zako na shairi zako ni tembo la tutosha sisi. Hawa shehe zote walevi wale. Hivi kwa kile wale mashehe pale walikuwa wakipiga tembo. Kwa sababu raha ni tembo. Kwa ushahidi wa kasida Banat Suad. Banat Suad fa qalbi al-yawma matbul mutayyamun ithraha lam yufda maqbul wa ma suad ghadat al-bayn idh rahalu illa aghannu ghadid at-tarf makhul tajlu awarid dhi talmin idha ibtasamat ka'annahu manhalun birrahi ma'lum. Birrahi ni tembo. Tembo limefananishwa na maneno yale, maneno yalivyo na raha utafikiri yamewalewesha wale wanazuoni wa Kisuudi wa Kiwahabi, wakafanisha maneno ya Aidhul Qarni na nini? Tembo. Maneno ya al-Imam al-Barzanji yanavyotufurahisha furaha, utafikiri ni watu tumekuja tembo. Tutaendelea kunywa maneno ila yaumil qiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.